Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tumshukuru Mungu. Asante mtakatifu mwaminifu, muumba mbingu na nchi, tuna kila sababu ya kushukuru Mungu. Asante Bwana kwa ajili ya muda huu Bwana, ni wakati ambao tunakwenda kusikiliza ujumbe wa neno lako Bwana. Achilia kibali cha kujifunza neno hili kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nikiomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa asubuhi ya leo. Basi asubuhi ya leo tutakuwa na maandiko matakatifu ambayo yatatuongoza leo kutoka kile kitabu cha Warumi ile sura ya 6 mstari wa 23, mstari mmoja tutasoma, lakini kichwa cha somo kinasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Warumi sura ya 6 ule mstari wa 23. Neno la Bwana linasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda nitoe mafafanuzi kwa ufupi nini maana ya dhambi. Dhambi ni jambo lolote ambalo mtu analitenda na linamtenga na uso wa Mungu. Ni jambo lolote ambalo mtu analifanya na linamtenga na uso wa Mungu. Iko hasara kubwa ukishatengwa na Mungu. Na ukishatengwa na Mungu hakuna jambo lolote ambalo litaweza kufanikiwa, kwa sababu mwenye mafanikio amekaa pembeni, mwenye mafanikio amekuacha, kwa sababu Mungu ndiye anayetufanya sisi atuongoze katika kuyafanya mambo ya kimafanikio katika ulimwengu wa roho na mwili. Dhambi siku zote inakutenga na Mungu. Kwa sababu gani? Unapokuwa uko karibu na Mungu, yako mambo mengi makubwa ambayo Mungu anaachilia katikati ya maisha yetu. Na baada ya kufanya dhambi, unajikuta wewe mwenyewe unajitenga kabisa kabisa na Mungu. Kuta wakati mwingine hata ibada huwezi kuhudhuria. Watu ambao ulikuwa unashinda nao unaanza kuwakimbia, kwa sababu kile ambacho umekifanya kimesababisha wewe kikutenganishe kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neno linasema kataa dhambi. Haleluya.
Amen.
Lazima tumsii sana Mungu, tumsii Roho Mtakatifu atusaidie, atupe kibali cha kuzikimbia dhambi, maana dhambi ni hatari, ni hatari mno katika maisha yetu ya kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na shetani amekuwa akiwatafuta watu ili watende dhambi, ili wajitenge na uso wa Bwana.
Amen.
Na wakati mwingine amekuwa akiwawinda watumishi ili wadondoke, ili kusudi ufalme wa Mungu usijengwe, ili injili ya Kristo isisonge mbele. Lakini Mungu anatupa neema ya kutufundisha leo kwamba tukatae dhambi, na ikibidi wakati mwingine ukishaona dhambi na kunyemelea inakulazimu ukimbie. Haleluya.
Amen.
Tukimbie dhambi. Mfano, unaweza ukaenda sehemu kwenye kijiwe ukakutana na watu wanazungumza habari mbaya kabisa, na unajua kwamba ukiendelea katika kukaa katika yale maeneo yanaweza yakasababisha na wewe ukachangia yale mambo ambayo mwisho wa siku yakasababisha ya kuondoe kwenye uwepo wa Mungu, yakakufanya wewe na wewe ujiingize humo, kitu ambacho baadaye kakusababisha mazingira magumu ya kukufanya wewe sasa ushindwe kuzungumza na Mungu wako au kuwa karibu na Mungu, kwa sababu tayari upo kwenye jambo ambalo tayari linasababisha wewe usiwe karibu na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mfano mzuri ni Yusufu. Yusufu aliamua kukimbia dhambi. Mke wa mfalme alitaka kumlazimisha kwamba afanye tendo la ndoa au afanye uzinzi na mke wa mfalme, lakini Yusufu hakukubali. Aliamua kufanyaje?
Kukimbia. Mambo mengine kukimbia. Ukishaona hali hapa upepo ni mbaya, ni kuamua ni kukimbia tu, ili kusudi usije ukafanya dhambi na dhambi hiyo ikakutenganisha na uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli Mungu atusaidie sana jamani, watumishi wa Mungu. Mungu atupe kibali, atupe nguvu ya kusimama imara, ya kukataa dhambi. Hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Uwe ni uongo ni dhambi, kuchonganisha watu ni dhambi, kufanya jambo ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana, atusaidie sana, atupe neema, atupe kibali cha kushinda dhambi. Shetani kwa kweli jamani, anapambana vibaya mno na anawatafuta watu kwa nguvu zote. Kwa hiyo nikilegalega, ukilegalega kwa kweli ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sasa hivi shetani yuko vitani, lengo lake ni kuharibu ushuhuda wa Kristo. Lengo lake ni kuharibu mfumo wa watu wa Mungu wasimtumikie Mungu katika viwango vile vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa kweli Mungu atusaidie na tujue kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na mauti ikishakuingia basi ni hatari na ni hasara. Haleluya. Mauti inaweza kaingia katika ulimwengu wa roho, huduma ikashuka chini, hayo ni mauti. Uchumi unaweza ukadondoka, hayo ni mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukosa marafiki ni mauti. Yaani unakuta mambo hayaendi, ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima tukuzike kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa kwenye kiwango fulani kizuri ukateremka, tayari ni mauti. Haleluya. Mungu atusaidie, atutie nguvu, atushike mkono kwa pamoja. Tuendelee kubebana kama Wakristo. Amina. Nibebe mimi, nikubebe wewe, mbebe mama yule, mbebe baba yule, ili kusudi sote tutembee kwenye laini moja. Tukiwa na nguvu moja tutamshinda shetani kwa kasi. Haleluya. Ila tusipobebana sisi kama sisi kwenye huduma ya maombi ni changamoto. Haleluya. Na mwenzako akianguka kwenye dhambi usicheke. Kuna tabia wa Kristo, mtu akianguka anaanza kumcheka. Haleluya. Kwamba fulani imekuwa namna fulani. No, endelea kumbeba kwenye maombi ili kusudi aweze kuinuka na yeye aendelee na safari ya kumtumikia nani? Mungu. Kuna mwimbaji mmoja aliimba kwamba ukiteleza simama. Haleluya. Ukiteleza inuka tena, simama, uendelee na safari. Ukiteleza usibaki hapo hapo, inuka. Ukifanya hivyo basi hakika Mungu atatukuzwa, Mungu atafurahi sana kuona sisi kama Wakristo hivi tunabebana. Tubebane jamani, tubebane. Ukiona mwenzako ameteleza, mbebe kwenye maombi. Ukiona jirani yako ana shida, mbebe kwenye maombi, ili kusudi ufalme wa Mungu ujengwe. Basi tuombe. Asante Mtakatifu, mfalme wa amani, hakuna mwingine kama wewe. Lihimidiwe jina lako Bwana. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo Mungu umetupa watoto wako. Tunaamini ya kwamba Mungu huwezi kutuacha Bwana, tembea nasi Baba. Katikati ya huduma ziko changamoto nyingi ambazo zinamkabili Mkristo ambaye Bwana anapambana kwa ajili ya kujenga ufalme wako Mungu. Tunaomba Mungu utuinue Bwana, tupe neema, tupe kibali cha kusimama pamoja kama Wakristo. Tubebane kwenye huduma hii ambayo Mungu umetupa ili kusudi Bwana injili yako isonge mbele Bwana. Baba, tunajiashiria mikononi mwako Bwana kwa damu yako Yesu Kristo wanatule hai Baba, nikiomba na kushukuru. Amen. Amina. Asanteni.